Moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na hii ni Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni JAHARA sehemu ya pili, ambako tunakutana tena hapa kuzungumza lugha ya kimichezo baada ya JAHARA sehemu ya kwanza. Na hii leo atakayekualika katika safari inaitwa Ibrahim Mgaza, kuhakikisha safari inakwenda kuwa nzuri na tunakuwa sote kwa pamoja mwanzo mpaka pale itakapotimu tamati. Hii leo niko na mchambuzi wangu katika kuhakikisha tunachambua mambo kadha wa kadha katika upande wa kimichezo, na hii leo tutaanzia hapa nyumbani Tanzania, kisha baada ya muda kidogo tutavuka mipaka ya Tanzania, kwa maana tutakwenda huko barani Ulaya ama duniani kwa ujumla kutizama masuala ya kimichezo mbalimbali ambayo yametikisa vichwa vya habari. Kubwa zaidi ni kwamba kwa hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakwenda kuzungumzia hasa kwa nini timu zetu nyingi za Tanzania zimekuwa zikishindwa kuzuia baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanafanya vizuri na wamekuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu. Hili na kufanya tathmini ya hiki niko na Jeremia Mshingo ambaye tutakuwa wote mwanzo mpaka pale tamati. Ni pia ni kocha ambaye ana diploma D ya CAF ambayo pia inamtambulisha huko na inamfahamisha hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kuangazia kiufundi na tutakwenda kuangaza kwa ukubwa zaidi kuhusiana na swala hili. Bwana, uko vizuri?
Yes, niko vizuri kabisa Mgaza.
Mambo yanaendaje?
Ah, mambo yako vizuri kabisa.
Vijana wako wale wako vizuri eh?
Yeah, kama kawaida. Yes.
Sawa. Bwana, mjadala na uko hewani sasa hivi ni kwamba tumekuwa tukishuhudia timu nyingi za hapa Tanzania bara pamoja tuseme Tanzania kwa ujumla, tumekuwa tukiona kuna wachezaji wamekuwa wakifanya vizuri sana, pengine wanatoka kwenye ligi ambazo zilikuwa hazina majina, baadaye wanakuja Tanzania bara wanafanya vizuri na wanakuwa na nafasi ya kuonekana katika mashindano makubwa ya kitaifa pamoja na ya kimataifa.
Yes. Yes.
Lakini mwisho wa siku timu hizi ambazo zimewaleta pengine kwa tunaweza tukasema ile signing fee ndogo ama ile pesa ya usajili ndogo, wanakuja kuwa ni watu wa thamani sana, na timu hizi zimekuwa zikishindwa kuwazuia.
Yes. Ndiyo.
Pengine sababu hasa ni ipi?
Ah, yes, unajua kumhold yule potential player. Yaani hii imekuwa ikifanyika katika level za nje ya Tanzania, lakini pia hata hapa kwetu Tanzania. Tumeshuhudia imekuwa ni ngumu sana. Mchezaji akifanya vizuri kwenye timu za daraja la kati, Simba na Yanga wataenda watamchukua. Wale hawana tena uwezo wa kuendelea kubaki naye. Nadhani hapa naweza nikaelezea inawezekana kuwa kuna sababu tatu.
Ndio.
Sababu ya kwanza ambayo inakuwa ni sababu kubwa kuliko zote ni sababu ya uchumi. Unajua mpira ni biashara. Sasa mchezaji anapocheza vizuri maana yake ndivyo anavyojitangaza na timu nyingi zinamfahamu kupitia ule ubora ambao anakuwa nao. Then baada ya hapo utaona timu zinaleta ofa kubwa sana kumhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inakuwa ni changamoto kwa timu zetu za Tanzania kubaki na wachezaji ni hususan ni swala la uchumi. Wakati anaondoka Simba na Clatous Chota Chama, si wachezaji ambao unasema timu zilikuwa haziuhitaji, hapana. Timu zilikuwa bado zinawataka, lakini zilikuja ofa kubwa sana kutoka nchi za kaskazini. Unazungumzia Miquissone alienda Al Ahly, lakini pia Clatous Chota Chama alienda RS Berkane. The same kwa Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni top scorer michuano ya CAF Confederation, top scorer ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa baada ya hapo ikaja ofa kubwa kutoka Pyramids ambao sasa Young Africans wao kwa uwezo wao wakawa hana uwezo zaidi wa kubaki na mchezaji, akaondoka kaenda Pyramids. Sasa sababu kubwa imekuwa ni hiyo sababu ya uchumi. Timu zetu haziwezi kucompete katika lile soko kubwa la ushindani kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Ndio maana timu zinazotoka kaskazini kuja hapa Tanzania wakihitaji saini ya mchezaji yote inakuwa ni vyepesi, kwa sababu wanakuwa wameweka dau kubwa sana la fedha. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kuwa ni sababu ya timu za Tanzania kutokuwa hold wale wachezaji wa kuja kufanya mambo makubwa ni ushawishi ambao unakuwa katika engo ya mafanikio. Unajua kuna wakati mchezaji anaweza asihitaji fedha, lakini akahitaji achievement ambayo itabaki kama historia kwenye maisha yake. Sasa hivi mfano mzuri hapa Tanzania kuna issue ya Prince Dube na Azam FC. Prince Dube alikuwa ameshapewa mkataba na Azam FC, mkataba mnono sana, zaidi ya shilingi milioni 500 kama signing fee, lakini anakuambia anahitaji makombe. Maana yake pale sasa issue ya uchumi imekaa pembeni. Kitu kinachofanya kazi pale ni interest binafsi, kwa maana ya achievement.
Ni interest binafsi.
Je, timu aliyopo pale anaona kama inaweza kuwa ni njia ya kufikia mafanikio akabaki na historia yoyote kama kubeba makombe. Ndio maana akasema mchezaji nahitaji makombe, na Azam anaona sio sehemu ambayo anaweza akapata hayo makombe maana anahitaji. Kwa hiyo kuna wakati uchumi unaweza usifanye kazi, Kinachokuja kufanya kazi ni ushawishi, na ushawishi huo unakuwa katika engo ya mafanikio. Mfano mwingine sasa hivi kuna Kylian Mbappe ambaye alikuwa pale Paris Saint-Germain. Walikuwa na uwezo wa kumlipa fedha yote ambayo anahitaji, lakini kwa hivi sasa yeye kama mchezaji tayari na World Cup, amebeba Ligue 1, amekuwa top scorer kwenye ligi ya Ufaransa almost miaka 5 mfululizo. Lakini sasa hivi anachokuambia yeye anachohitaji ni UEFA Champions League. Na pale PSG sio kwamba hawezi kumlipa fedha, wanaweza kumlipa fedha nyingi sana ambazo yeye mwenyewe anahitaji, lakini anachohitaji kikubwa kwa sasa ni UEFA Champions League.
Ni UEFA Champions League.
Na yeah, yes.
Sawa, umeenda mbali sana ambako huko tutakwenda baadaye. Pengine nataka kufahamu katika swala hili, je, kwa timu za Tanzania zinaweza kuvunja mkataba wa timu yoyote au bado kwenye hiyo level hatujafikia?
Yeah, kwenye hiyo level unaweza ukasema hatujafikia kwa sababu hatujashuhudia timu zikienda nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kuchukua wale wachezaji wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye timu zao. Yaani ni ngumu sana kushuhudia timu kutoka Tanzania inaenda Al Ahly, inaenda Wydad, inaenda au Raja Casablanca kwenda kuterminate mkataba na mchezaji yote ambayo timu hiyo bado inamhitaji.
Inaenda Mamelodi.
Zaidi timu zetu zimekuwa zikisubiri wachezaji ambao wanamaliza mikataba kwenye timu zao, then wanaenda wanawashawishi, wanawaleta kwenye timu. Kwa hiyo kwenye engo ya kuvunja mikataba imekuwa bado ni changamoto, kwa sababu pia kuterminate mkataba inakuwa ni gharama kubwa kuliko kumchukua mchezaji akiwa ni free agent. Maana yake mnachozungumza zaidi pale ni kuhusu signing fee na mshahara wa kila mwisho wa mwezi. Lakini mchezaji anapokuwa bado yupo kwenye club, lazima uende mezani mjadili na timu, waambie ofa ya mchezaji. Sasa inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu wachezaji wanaofanya vizuri kwenye timu zao wanakuwa na ile releasing clause inakuwa inatolewa kwa pesa kubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi bado haijawa timu nyingi bado hazijawa na uwezo huo wa kwenda nje na kufanya signing fee na kuwachukua wachezaji na kuvunja mikataba yao na kuwaleta kwenye timu zetu. Zaidi kwa zaidi zimekuwa zikisubiri wachezaji ambao wanamaliza mikataba, then baada ya hapo wanawashawishi, wanakuja wanaingia mikataba mipya kwenye timu za hapa kwetu. Lakini kwenye ile issue ya kuhold potential players nadhani inaweza kuwa sababu kubwa ni hizo. Sababu ya kwanza inakuwa ni uchumi, sababu ya pili ni ule ushawishi wa mafanikio. Unazungumza Miquissone ambaye alitoka Simba kwenda Al Ahly, ndio alivutiwa na uchumi, lakini pia aliona ni sehemu ambayo anaweza akaenda kubeba hata kombe la Afrika kwa sababu imekuwa ni historia ya Al Ahly. Kwa hiyo uchumi na mafanikio ya klabu vinaweza vikawa ni vitu ambavyo vinawashawishi wachezaji, ama inaweza kawa ni sababu kubwa ya timu zetu za Tanzania. Na sasa hivi kuna issue ya Stephane Aziz Ki, mpaka sasa hajaongeza mkataba na Young Africans kwa sababu kuna ofa nyingi sana zinakuja.
Ndio.
Kuna ofa ambazo zinasemekana kutoka Mamelodi Sundowns, kuna Pyramids, kuna Kaizer Chiefs. Kwa hiyo unatazama ni timu kubwa ambazo zinamhitaji na pengine ofa ni kubwa. Kwa hiyo bado kuna changamoto.
Sawa, kwa ufupi sana, kipi kinawapa kiburi wachezaji hawa wageni wanapokuwa wanacheza hapa na wakishawaka, yani wakishakuwa wanafanya tunaweza tukasema wana better performance katika ligi kuu pamoja na michuano ya ndani hata ile ya nje.
Yes. Yeah.
Kwa ni kipi hasa kinawapa kiburi kwa uchache sana? Na
Kiburi hatuwezi kusema ni kiburi. Yaani unajua
ni kiburi kwa sababu leo hii tumekuwa tukishuhudia mchezaji akisha kuwa yupo kwenye timu anajikuta yeye ndo yeye, yani yeye anafanya anachotaka kwamba msiponiongeza posho, msiponiongeza mkataba, mi naondoka, kama anavyofanya Chama, kama anavyofanya wengine akina Inonga. Siku hizi akili haipo tena ndani ya Simba.
Ya, hiyo yote ni kwa sababu ya ofa kubwa ambazo wanaletewa, lakini pia uwezo ambao wako nao. Mpira ni biashara. Wakati ambapo unakuwa kwenye form ndo muda wa kutumia kutengeneza fedha, kwa sababu kumbuka wachezaji hawazalii kwenye hizi timu, wanakuja wanafanya kazi ni wanaondoka. Kwa hiyo kwa wakati ambao mchezaji anakuwa kwenye piki yake, lazima uonyeshe thamani yako. Maana yake sasa ni pamoja na kuhitaji pesa nyingi, kwa sababu mpira si hauhitaji huruma, mpira sio huruma, bali soka ni biashara. Kwa hiyo unapofikia wakati mchezaji anakuwa na thamani kubwa, kiwango kizuri, lazima ahitaji fedha ambayo itaendana sawa sawa na kiwango ambacho anakuwa nacho.
Bwana, sawa. Sawa, soka ni biashara, ni maneno ya kwake Jeremia Mshingola. Na hivi sasa kidogo tuvuke nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twende tukatizame kidogo. Jana ilikuwa ni mwisho wa EPL, lakini pia ligi mbalimbali zimetamatika. Kwa mfano Bundesliga, La Liga Santander pia imetamatika. Tunataka kutizama kwa uchache katika ligi hizi tatu, ligi ya kule Ujerumani pamoja na ligi ya Uhispania, bila kusahau English Premier League ambayo jana imetamatika. Sasa ligi jana imetamatika na bingwa anafahamika, japo kulikuwa na kamjadala kulingana na kanuni Namba 115 pengine Manchester City angepokonywa ubingwa, lakini hiyo hatujaiona kutokana na ile ishu ya matumizi makubwa kulingana, yani tunaweza tukasema ni matumizi makubwa ndani ya klabu. Sasa nataka tutazame kwa ufupi historia ya Manchester City katika kuchukua ubingwa mpaka hivi sasa. Pasi na shaka una takwimu kuhusiana na Manchester City.
Yeah, cha kwanza baada ya kubeba ubingwa hiyo jana kwa tofauti ya pointi 2 kati yake na Arsenal, inakuwa ni kwa mara ya 4 mfululizo wanatoa kombe la EPL, lakini inakuwa ni takriban mara ya 10 hivi sasa wakiwa wametoa ubingwa huo wa EPL. Unajua tangu amekuja coach Pep Guardiola, Man City imekuwa ni moja ya timu hatari sana katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Miaka 4 mfululizo kwa timu kama Manchester City, kumbuka sio timu kongwe sana katika soka la EPL, lakini amekuja ametengeneza kikosi, ameipa mafanikio Manchester City, ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia ikiwemo UEFA Champions League. Kwa hiyo unakuja kutazama kikubwa ambacho kinakuwa kinawasaidia Manchester City kwenye kutetea ubingwa huu. Cha kwanza ni wameendelea kuwa na benchi lao la ufundi kwa maana ya coach Pep Guardiola ambaye amekuwa na timu sasa ni kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kuwa na benchi la ufundi kwa muda mrefu, maana yake unakuwa na nafasi kubwa ya kufanya, anatumia uzoefu na experience ambavyo anakuwa amepata kwenye season ambazo zinakuwa zimekwisha. Kwa hiyo anakuwa anafahamu kupiga mahesabu namna gani anaweza akatoa ubingwa. Man City kwa msimu huu ni timu ambayo imekaa mara chache sana kileleni ukiachilia zile timu kama Liverpool na Arsenal.
Arsenal.
Wao wamekaa namba moja kwa muda mrefu, lakini yeye amekaa namba moja kwa muda mfupi na ndo amekuwa bingwa. Kwa hiyo ni target za timu kubwa. Lakini pia kitu kingine ambacho kinawasaidia Manchester City ni kupata replacement sahihi za wale ambao wanaondoka kwenye timu. Miaka miwili nyuma hapa alikuwepo Sergio Kun Aguero. Alikuwa ni moja striker mzuri. Baada ya yeye kuondoka maswali yakawa ni mengi, nani atakuja? Akaja Erling Haaland ambaye pia amekuwa msaada mkubwa sana kwa Manchester City kwa season mbili. Wapo kina Julian Alvarez, wamekuja kina Foden ambao walipandishwa, wamekuja kuaminiwa.
Na jana Phil Foden alifanya kitu cha ajabu sana, anaingia kambani mara mbili.
Yes, alifunga. Yani ukiachana na kufunga tu pia ndo amekuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uingereza kwa msimu wa 23-24. Kwa hiyo ni replacement sahihi ambazo wanakuwa wanazipata katika kila msimu, inakuwa ni vyepesi kwa wao kufanya vizuri kwa mwendelezo huu ambao tukishuhudia ni kwa mara ya 4 mfululizo wakitoa kombe la EPL.
Sawa sawa, pengine kwa ufupi sana, Pep Guardiola ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakiweka rekodi na kuzivunja. Jana tumeshuhudia rekodi nyingine na tumeona amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa.
Yes.
Pengine tushuhudie Pep Guardiola kuondoka ndani ya Manchester City kwa sababu tayari sidhani kama Manchester City kuna kitu wanamdai Pep Guardiola.
Ya, ni kweli sidhani kama kuna kitu kikubwa ambacho wanamdai. Ikumbukwe pia mkataba wa Manchester City na Pep Guardiola unatarajia kuisha mwaka 2025. Maana yake bado kuna season nyingine mbele ambao ni msimu mmoja wa 24 25. Kwa hiyo nadhani kwa sababu contract kati ya Pep Guardiola na Manchester City bado ipo, maana yake tutarajie kuona kwa asilimia kubwa kwa mafanikio ambayo ameipa Manchester City anaweza akashawishika, lakini pia viongozi wa Manchester City wakashawishika kumbakisha coach Pep Guardiola mpaka pale msimu mkataba wake utakapomalizika. Kwa hiyo natarajia kumuona pia Pep Guardiola katika msimu unaofuata akiwa na Manchester City.
Sawa, nashuhudia kumwona Pep Guardiola msimu ujao akiwa na Manchester City. Hayo ni maneno ya kwake Jeremia, na hivi sasa tuangazie La Liga Santander ambako mabingwa ni Real Madrid ambao wako vizuri, wamechukua tena ubingwa kwa mara nyingine tena.
Yes.
Tumeshuhudia pengine kunazo takwimu ambazo na rekodi ambazo zimewekwa na klabu ya Real Madrid.
Yeah, unajua ligi ya La Liga kidogo imekuwa yes.
Imeshake
Kuna baada ya kuondoka Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, kwa namna fulani ligi iliumba kwa engo ya ushindani, lakini pia katika engo ya kufuatiliwa na watu wengi.
Cristiano Ronaldo. Ndio.
Na kwa Real Madrid nadhani yes, ametoa ubingwa, lakini ikumbuke ligi ya La Liga pia ni kama EPL, huwezi ukatarajia kumuona bingwa akikaa kwa muda mrefu, maybe achukue mara tatu mara nne mfululizo. Kwa La Liga imekuwa ni changamoto kubwa. Timu ambayo inakuwa bora kwa msimu huo ndio inayofanikiwa kutoa kombe. Madrid amechukua kombe msimu huu, lakini msimu uliopita alichukua Barcelona, msimu wa nyuma yake alichukua yeye Madrid, msimu wa nyuma yake akachukua Atletico Madrid. Kwa hiyo unatazama ni kwa namna gani wamekuwa wakipishana.
Kwa hiyo timu ambayo inakuwa bora katika msimu husika ndio inakuwa bingwa. Kwa hiyo Madrid pia ni moja ya timu ambayo imekuwa bora sana, na unapotaka kuwa bingwa lazima uzifunge timu ambazo unashindana nazo. Amemfunga FC Barcelona nje ndani, kwa maana ya home and away. Amemfunga Girona ambaye alionekana kuanza vizuri ligi. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kuwafunga wale timu ambao ndo title contenders wenzako, maana yake unakuwa na chance kubwa ya kufanya vizuri. Kwa Real Madrid wamekuwa vizuri kwa namna hiyo, kwa maana wameshinda mechi nyingi kuliko timu yote kwa La Liga. Imepoteza mechi chache kuliko timu yote La Liga. Kwa hiyo unapokuwa na takwimu kama hizo, maana yake unakuwa katika engo nzuri zaidi ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo kwa Real Madrid wamekuwa bora sana kuliko timu zingine. Barcelona hawajawa na msimu bora sana mwaka huu kwenye ligi, lakini pia kwenye UEFA. Kumbuka walitolewa katika hatua ya robo finali na PSG. Sasa wamekuwa hawana season nzuri sana kulinganisha na season iliyopita. Kwa hiyo Madrid ubora ambao wamekuwa nao kwenye msimu huu, kumbuka wapo fainali ya UEFA Champions League. Kwa hiyo wanakuonyesha ni kwa kiasi gani walikuwa vizuri msimu huu, walijiandaa chini ya coach Ancelotti. Kwa hiyo ubora ambao wamekuwa nao ndio kitu pekee ambacho kimeamua matokeo na ubingwa wao ambao wameupata kwenye ligi kuu ya nchini Hispania.
Sawa, tukiwa tunahitimisha hitimisha, tuhamie kidogo kule Ujerumani ambako tunaangazia vijana wa Xabi Alonso Bayer Leverkusen ambao wao wametoa ubingwa kwa rekodi mpya kabisa ya kuto kufungwa hata mechi hata moja.
Yes.
Mechi ya mwisho walipata matokeo kwa 2-1 pasi na shaka.
2-1, yes.
Watu wengi walikuwa wanaamini labda pengine mechi hii angepoteza. Sasa Xabi Alonso amekuwa ni kwa ufupi bado ni damu changa ambayo imefanya vizuri kule Ujerumani.
Yes.
Pengine tuangazie kwa ufupi rekodi ambazo kidogo ameziweka Xabi Alonso ndani ya Bayer Leverkusen, ukiachana na hiyo ya kwanza ambako kumaliza ligi mechi zote bila kufungwa.
Unbeaten, yes. Mechi 34, ameshinda mechi 28, ametoa suluhu michezo 6, hajapoteza mechi yoyote.
Ndio.
Na hiyo sio kwenye ligi pekee ya Bundesliga. Ikumbukwe mpaka sasa hivi baada ya mechi ya jana mpaka sasa hivi wamefikisha michezo 49, no 50. Mchezo wa jana ulikuwa ni wa 50 wakiwa unbeaten, hawajapoteza mchezo wote. Kumbuka kwenye Europa League wako fainali dhidi ya Atalanta, hawajapoteza mchezo wote kule.
Ndio.
Kwa hiyo Xabi Alonso ameonekana ni moja ya kocha ambaye sasa anazidi kujiweka katika soko kubwa la ushindani. Hapo awali nakumbuka vilabu kama Liverpool, Real Madrid, hata Barcelona, Bayern Munich wao ambao ndo wamewastopisha ile kubeba ubingwa, kwa sababu Bayern walichukua ubingwa miaka 11 mfululizo. Mwaka huu wanakuja kuzuiwa na Bayer Leverkusen. Walikuwa wanahitaji saini ya Xabi Alonso, lakini yeye mwenyewe akakiri kuwa nitaendelea kubaki ndani ya klabu ya Bayer Leverkusen. Sasa amekuwa na msimu bora tangu alivyoaminiwa na kukabidhiwa timu. Aliamua kutengeneza timu yake kwa kuwaleta baadhi ya wachezaji. Aliwaleta kina Victor Boniface, akaongeza kina Tel, ameongeza pia kina Frimpong, kina Hoffman, akaongeza kwenye kikosi chake. Then baada ya hapo akauza baadhi ya wachezaji. Japo wengi walishangaa unamuuzaje mchezaji kama Musa Diaby akaenda Aston Villa, lakini kumbe kocha ndo anaelewa kwamba nikimleta mchezaji huyu naweza nikafanya naye kazi.
Nani namtaka fulani?
Kwa hiyo amekuja kuapprove hilo baada ya kuweka historia ya kipekee ambayo haijawahi kutokea katika club ya Bayer Leverkusen, kumaliza ligi unbeaten. Sio ligi tu, katika mashindano yote ambayo ameshiriki msimu hakuna mashindano yote ambayo amepoteza mpaka hivi sasa. Nimekupa mfano Europa League, wapo hatua ya fainali hivi sasa wakiwa unbeaten. Lakini pia kuna DFB Pokal, ni kombe la pili kwa ukubwa katika ligi ya nchini Ujerumani, wapo hatua ya fainali pia. Kwa hiyo unatazama wameshabeba Bundesliga, lakini pia kuna makombe mengine mawili ambayo yes, makombe yote wapo hatua ya fainali, maana yake ni mechi moja moja tu watwae ubingwa huo.
Kwamba Xabi ndio. Kuna viporo viwili wana
Na ukiangalia kwa performance ambayo wako nayo hivi sasa Bayer Leverkusen, unaweza kuwapa asilimia kubwa ya kuchukua Europa League, lakini pia ya kuchukua hiyo DFB Pokal. Kwa hiyo nadhani umekuwa ni msimu bora kwa Bayer Leverkusen. Tunachoweza kujiuliza kwa hivi sasa, je, hiki kilichokionyesha this season kinaweza kikawa na mwendelezo ama tuseme watakuwa wamekutana na bahati kwa msimu?
kikajirudia?
Kwa hiyo endapo watafanikiwa ku maintain pengine kumaliza top 4 kwa msimu unaokuja, basi tutaamini kuwa yes, Xabi Alonso ni kocha na ameitengeneza Bayer Leverkusen katika engo ya ushindani.
Bwana sawa, shukrani sana Jeremia Mshingo. Naam, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada tena. Kubwa zaidi ni kwamba Huyu huyu Pep Guardiola ambaye ameipa Manchester City ubingwa aliwahi kusema hatuwezi kutizama kioo kuangalia jinsi tulivyo bora. Kuna wakati mambo yanakwenda vizuri, tunapaswa kuwa makini zaidi, na ndio maana mpaka hivi sasa Pep Guardiola amekuwa na consistency katika kuhakikishia mafanikio timu ya Manchester City. Mimi naitwa Ibrahim Gaza, alikuwa hapa Jeremia Msingo, na hii ni JAHARA sehemu ya pili. Shukrani kwa wote na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, na asante.